Hivi wewe, nikwambie zaidi ya mara ngapi kuwa sikupendi, sikutaki na sikuhitaji katika maisha yangu? Kwa nini unapenda kunifuatilia? Kwa nini unapenda kunifatafata? Achana na mimi. We vipi wewe? Katafute type zako huko.
Aya, hii hapa, asante. Shika.
Dada, mbona kwenye makubaliano yetu hatujakubaliana hivi? Tulikubaliana kuwa nikipeleka mzigo wa kwanza utanigea 500 na nikipeleka mzigo wa pili utaniongeza 500 nyingine, jumla 1000. Sasa mbona unanigea 500?
Kwa hiyo hela haikutoshi? Na kuuliza wewe, hiyo hela haikutoshi? Hivi unajua nimejitahidi sana kukupa ya 500 wewe. Kwa matakataka gani hasa uliobeba wewe? Ungeacha ningeenda kubeba mwenyewe. Nadhani mimi sina mikono ya kubeba au? Hivyo mzima kweli wewe kaka wewe? Naomba usiniharibie siku kabisa. Unajua hela zinavyotafutwa wewe? Unajua hela zinavyotafutwa? Hela inatafutwa kwa jasho. Hiyo hela inakutosha kabisa. Usinichanganye. Usinichanganye kabisa.
Sawa. Lakini kumbuka kuwa hatujakubaliana hivi. Unajua kabisa kazi nimefanya ni kubwa sana. Tangu asubuhi nipo hapa hadi saa hizi. Hivi mimi wakunigea 500 kweli? Haya, fikiria kama ni wewe ndio umefanya kazi hiyo, alafu mimi naugea 500, nakubali? Maana ni kazi ni kubwa sana. Tangu asubuhi naanza hapa kuzoa matakataka na kwenda kuyatupa. Nione huruma dadangu. Niongeze hata 500, hata 200 tu mimi nipate kula usiku.
Bwana wewe sikiliza, mimi nimekukadiria, nimeona kabisa hiyo hela inakutosha ndio maana nikakupa. Mimi sio mjinga, mimi mtu mzima. Usiniharibie siku yangu, nimekwambia. Hiyo hela inakutosha. Haikutoshi hela unasema eh? Nipe. Nipe ngonyeshe show. Nipe. Mzigo yangu.
Sawa, nashukuru. Ila naomba kama ukipata kazi nyingine, kulima, kusafisha nyumba au kufagia uwanja, naomba uniite.
Hilo tu. Haya, usijali, unaweza ukaenda.
Niambie kaka. Ah, ndo nipo njiani hapa naelekea na nyumbani. Basi sawa, nitakuja hapo. Napitia sasa hivi. Poa poa.
Ah, jamani dunia hii ina mambo. Jamani dunia hii.
Oh, vipi Bobu, mbona cheka cheka kama mtoto wa kike? Sikusomi.
Yaani unamaanisha hujui unachocheka? Yaani wewe mtoto wa kiume, mtoto wa bosi unapigwa kibao na mtoto wa kike? Ah, hivi hata kweli vikao vya wanaume unahudhuriaga? Ah.
Au sio? Kwa umeshuhudia ile tukio lilipotokea?
Eh, ndio nimeona.
Sikia man. Naomba nituzie siri yangu.
Mimi friji langu haligandishi we. Hiyo itakuwa ngumu hiyo. Hiyo lazima nitangaze hiyo.
Acha mambo yako bwana. Nitakupa chochote unachokihitaji. Naomba nituzie siri yangu. Pia kuna kazi nahitaji unifanyie.
Mambo ya hela yapo?
Ondoa shaka.
Kama hapo kama mambo ya hela yapo. Kazi gani hiyo?
Nataka umfuatilie yule mwanamke.
Wajue anapoishi na wajue harakati zake anazozifanya. Chochote unachokihitaji kwangu haina shaka.
Ah, yule Sensia. Ah, mimi kama kukupiga kofi mimi siteke.
Oh, utakuwa lini Bobu? Sikia ngwambie, yule mwanamke nampenda sana. Yaani yule mwanamke nipo katika maisha yangu. Oh, siwezi kuelezea mengi kuhusu yule mwanamke, ila yuko kwenye moyo Bobu. Yupo kwenye moyo Bobu. Naomba unisaidie hilo. Chochote kile mimi nitakupa.
Basi.
Sijali.
Ah, kama hivyo hivyo basi sawa. Kama hivyo hivyo sawa. Unataka kwa lini?
Hata leo ukitaka.
Ah, bwana kama mimi hii ipo hapo nitakutunzia siri. Ila kama ikopo hamna, kesho ukikuta kwa Baba Juma. Sasa cha kufanya hapa mimi naenda hivi. Nikisharudi hivi tumelimaliza.
Ah. Fresh.
Hilo lime wewe ondoa shaka. Ila
Usiniangushe sasa.
Narudi.
Au sio?
Kaka, nimeitikia wito wako na kusikiliza.
Unajua Beka, nashindwa kuelewa mpaka sasa ni shughuli gani ambayo unaifanya au kazi gani ambayo unajishughulisha kwa sasa.
Swala la kukwambia kuwa kuna kazi naifanya, hilo nitakuwa naongopa, kwa maana sina kazi maalum ya kufanya. Nabeba taka mimi, naokota makopo pia na machuma chakavu, napiga deki kwenye nyumba za watu, nafagia uwanja asubuhi kabla watu hawajaamka, ili yote nipate riziki. Kwa hiyo siwezi kuambia kuwa nafanya kazi gani, kwa maana hata hizo kazi ninazofanya nikikwambia ni aibu kwa kijana kama mimi, na nimeshazichoka sasa, sizitaki tena zile kazi. Sasa mfano kama leo tangu saa 12 mpaka saa 8 mimi wakupata 500 kweli? Kijana kama mimi saa 12 mpaka saa 8 napata 500. Shachoka kaka kazi zile.
Siku zote mdogo wangu, mwanaume huwa hachagui kazi. Kazi yoyote unafanya, ila kikubwa ni malengo na nia na mafanikio, na pia upate riziki ambaye ni mkate wa kila siku. Sasa juu ya wito wangu kuita hapa, kuna kikazi nimekipata. Kwa hiyo nimekuita limradi nikakuunganishia ile kazi, na hiyo kazi kuanzia kesho. Kwa asubuhi na mapema itabidi ujiandae, nitakupitia ili nikupeleke hapo kwenye hiyo kazi.
Nimefarijika sana ndani ya moyo wangu, na kama nikipata kweli hiyo kazi nitashukuru sana, pia nitafurahi sana, kwa maana ni muda mrefu sana nimehangaika kutafuta kazi, na imani tu nitaiweza ikiwa kazi yoyote ile tofauti na hii kazi ninayoifanya sasa. Nitashukuru sana kaka.
Basi sawa, ikabidi ujiandae kesho asubuhi mapema tu nitakupitia.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja mimi niwahi nyumbani, maana tangu asubuhi sijatia kitu chochote kile mdomoni, kwa maana nina njaa kinoma yani. Tangu asubuhi sijala. Ngoja niende nyumbani kwanza.
Bakari, Bakari, Bakari. Kwa nini umelala hapa nje usiku wote na mbu anavyokutafuna? Kwa nini usiende kulala ndani? Shida nini?
Oh, Matilda.
Nini?
Unajua leo nimefanya kazi kubwa sana. Tena tangu asubuhi nimetoka hapa nyumbani. Na muda si mrefu nimerudi. Vipi wewe, mbona usiku sana?
Nimekuletea chakula mpenzi wangu ili ule. Hiki hapa. Usijali mpenzi wangu, haya ni maisha tu. Ipo siku utafanikiwa. Sawa? Usikate tamaa. Sawa baba? Nakupenda. Haya, mimi naenda zangu.
Lakini ni usiku sana. Mimi naona bora nikusindikize.
Usijali kwa hilo. Nitafika tu, haina shida. Wewe endelea kupata msosi. Sawa? Haya, mimi naenda. Dada za asubuhi.
Hivi unajua Matilda mdogo wangu natia huruma sana wewe. Mtoto wa kike unalala mpaka sasa hivi. Saa 4 hii ndio unaamka. Hivi unajisikiaje wewe umelala mpaka sasa hivi alafu mimi mtu mzima ndo nimeamka na kufanyia kila kitu? Unajisikiaje? Kwani uko hivyo mdogo wangu? Kwani ubadiliki lakini? Mimi mfanyakazi wako umeniajiri? Unajua utaolewa wewe. Wewe utaachika nakwambia. Utarudishwa hapa. Mimi nakudekeza eh? Shika. Pale pasafi hapa.
Beka. Beka. Bakari. Nilitegemea nitakuta hapa nje na ukiwa tayari kwa safari, lakini kwa jinsi ninavyokuona unaonekana kabisa ulikuwa umelala tu.
Amna kaka, nilale mpaka muda huu na raha gani? Nilikuwa tunafanya usafi na nilikuwa natandika kitanda pia, ili nikiweza kurudi niweze kulala bila shida.
Basi sawa, naona muda umeshafika, inabidi tuelekee hiyo sehemu husika ya kazi.
Sawa, naomba unipe dakika moja, naenda kuchukua simu ndani.
Beka, unaonekana kuwa na mambo mengi sana. Hivi uko sawa kweli?
Ah, nipo sawa kabisa. So unajua tena kutembea bila mawasiliano sio vizuri. Kwa hiyo nimeenda kuchukua simu mara moja.
Kwa maana muda umekwenda sana. Na muda mpaka sasa hivi tushachelewa. Hem, tuondoke.